Kutana na HoyceTem katika TanzaniaYetu.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ITV, kipindi ni TanzaniaYetu hewani, tukitokea siku ya leo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, tukizungumza na dada yetu Mtanzania mwenzetu aliyepata ajali ya kuvamiwa na vibaka na kuachwa amelemaa na yuko katika hali ya sintofahamu huku akitafuta matibabu mbalimbali aweze kupona na kunyanyuka tena. Mpenzi mtazamaji, tutapenda kuzungumza naye sasa atuambie yeye ni mtoto wangapi katika familia na wazazi wako wapi? Mishaly, wazazi wako wapi na wewe ni mtoto wangapi katika familia ya Sumari?
Wazazi wako Arusha. Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 9. Ndio.
Ulikujaje Dar es Salaam? Like ulikuja kusoma, ulikuja tu kutafuta kazi?
Nilikuja kusoma na pia nilikuja kufanya kazi.
Ulisomea nini?
Nursing.
Kwa hiyo ulikuwa nesi pale Burere hospitali?
Ndio, nimesomea nursing. Ndio.
Nakumbuka siku ambayo umepata kazi na ukazungumza na baba na mama, wazazi, ndugu kwamba umepata kazi. Walikwambia nini?
Walimshukuru Mungu. Ndio.
Na walipopata habari ya kuumia vibaya kwa kuvamiwa na vibaka?
Kiukweli kama mzazi lazima aipokee kwa huzuni na masikitiko. Na hata pia kupelekea hata kupata matatizo ya kuumwa kama pressure. Ni kitu ambacho kwa mzazi yoyote kitamuumiza.
Kitamuumiza. Wote tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaenda shule, walimu wanauliza ukiwa mkubwa unapenda kuwa nani? Unakumbuka jibu lako lilikuwa ni nini kwa walimu muda mwingi?
Kiukweli nilitamani kuwa daktari.
Daktari.
Ndio.
Kwa hiyo nursing ilikuwa ni daraja.
Ndio. Ndio.
Ndoto zako leo Mishaly zimecheleweshwa na watu ambao hadi leo hii haujui kwa nini walifanya walichokifanya, lakini kikubwa umetamka ukasema kwamba walikwambia leo usali ni siku yako ya mwisho. Kwa hiyo watu hao walikuwa wana nia ovu, sio zaidi tu ya kukuibia, lakini kukuumiza ama kukutoa roho yako.
Ndio.
Ungepata nafasi, ingetokea wametokea mbele yako waliofanya kitendo hiki, ungewaambia nini?
Kiukweli kwa watu ambao ni wakatili kama hawa waliofanya jambo hili, waichukulie tu kama ni dada yao aliyefanyiwa hivyo au ni ndugu yao wa karibu amefanyiwa hivyo. Wangechukuliaje maumivu? Au ni yeye mwenyewe mhusika aliyefanya hivyo, angechukuliaje hali ambayo nilionayo kitandani? Kwa sababu takriban ni miaka 8 na mwezi wa 12 na kwenda mwaka wa 9 nikiwa nimelala kitandani nikiuguzwa vidonda vya kitanda, wamenivunja uti wa mgongo, shingo, taya na meno. Nimelala tu kitandani, nategemea kugeuzwa, nategemea kufanyiwa kila kitu. Kiukweli kulala kitandani tu ni maumivu makali. Waichukulie, na hata ambao wana lengo la kufanyia watu wengine hivi, wajue ni maumivu makubwa, ambalo ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu halipendi.
Mishaly,
Kiukweli mimi namwamini Mungu na na imani kwamba nitapona. Iko siku nitasimama kwa miguu yangu.
Amina.
Na mimi nawatangazia tu kwamba nimewasamehe. Ili Mungu anisaidie nilisamehe.
Kutana na HoyceTem katika TanzaniaYetu.
Mtazamaji na msikilizaji wa Tanzania Yetu, tunakwenda kuzungumza na mmoja wa ndugu wa karibu kabisa wa Mishali Sumari ambaye atatuambia yeye anafanya shughuli gani hapa ndani. Maana Mishali amemzungumza kama ni mtu wa karibu sana katika siku zake zote anazoishi hapa, akiwa amelala hapa kitandani na katika chumba hiki. Ujitambulishe, unaitwa nani na Mishali ni nani kwako?
Mimi naitwa Brenda, Mishali ni dada yangu.
Dada yako kabisa.
Ndio.
Mmepishanaje? Watoto wangapi kabla ya wewe, baada ya Mishali?
Ni wawili.
Wawili.
Ndio.
Na tumekukuta hapa, wewe ndio unayeonekana kumsaidia Mishali katika kufanya shughuli zake zote, kumbadili, kumlisha, kumsaidia chochote kile anachohitaji. Unalizungumziaje hili maisha ya kila siku ya kukaa na dada hapa ndani ambaye hali yake hii inaendelea kuwa mbaya kila kunapokucha?
Maisha ni hivyo hivyo tu kwa sababu anaumwa sana, anahitaji msaada, kwa hiyo hawezi kujigeuza wala hawezi kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kumwangalia, kama akitaka akiwa anataka kugeuka, namsaidia kugeuza pia. Kama muda wa kufika kwenda bafuni ukiwa umefika, nambeba nampeleka bafuni, chakula namlisha, na mambo mengi.
Mtazamaji, kama mlivyomsikia, huyo ni mdogo wake Mishali Sumari, anaitwa Brenda, ambaye yuko ndio aliyeshika usukani katika chumba hiki, katika nyumba hii, kumsaidia dada yake mpenzi Mishali Sumari katika kumsaidia, kumlisha, kumpikia, kumgeuza, kwa sababu hawezi kufanya chochote. Na anakwambia tunavyoendelea kwenda, alianza kupooza mpaka juu ya kiuno, lakini sasa hivi ameanza kufika karibia kwenye mbavu. Kwa hiyo bado kupooza kwake kunaendelea kupanda, na anasema asiposaidiwa mapema basi hali itakuwa sio. Tunarudi kwa dada yake Mishali, tumsikilize. Michelle, ungepata nafasi ya kukutana na kiongozi mmoja katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingekuwa nani na ungemwambia, ungezungumza naye, ungemuomba nini?
Ningepata nafasi ya kukutana na rais, ningemwomba kwanza nichukulie uzoefu wa tatizo lililonipata. Kupata barua ya kwenda nje ya nchi ni vigumu, tunahangaika sana. Na tunapochukua muda kupata barua ya kwenda nje, maradhi yanaendelea kuwa makubwa. Kwa hiyo ningemwomba rais na walioko chini yake walishughulikie hilo, kwa sababu pia maradhi yanapokuwa makubwa na gharama inakuwa ni kubwa na uchumi pia unakuwa unashuka. Kwa hiyo namuomba rais, namuomba sana, maanake sio mimi tu nateseka, wapo wengi ambao wanalia huko kwa sababu ya kupata waraka wa kwenda nje.
Kingine?
Kingine namuomba rais wangu, nimetuma barua 3 na imani kwamba hazijamfikia, kwa sababu na imani rais wangu ni mtu mwema, ni mwenye huruma. Angekuwa ameziona barua zangu za kuomba msaada kwake nikapata matibabu, angekuwa amenijibu. Lakini kupitia chombo hiki namuomba tena, namuomba anisaidie nipate gharama za kumalizia matibabu kule nchini India. Kiukweli namuomba sana, namlilia rais wangu na Mama Janet Magufuli, wote nawalilia kwa pamoja, waziri wa afya Mama Ummy, na kuombeni na viongozi wote mnaonisikiliza, wabunge, mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya na taasisi mbalimbali, taasisi binafsi za kiserikali. Mungu atawabariki. Naombeni mnisaidie. Gharama ambazo zinazotakiwa ni $20,000, sio pesa ndogo. Naombeni msaada wenu wananchi mbalimbali mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi, watu wote weusi kwa weupe, naombeni mnisaidie. Dini mbalimbali, naombeni mnisaidie niweze kunyanyuka, nijisaidie kila kitu. Hapa ni kusaidiwa, nigeuzwe. Naombeni msaada wenu. Nateseka sasa kwa miaka 8 na mwezi wa 12 na kwenda mwaka wa 9. Naombeni, naombeni sana sana. Anayesikia yeyote, anayesikia mwanadamu yeyote anayesikia sauti yangu, kilio changu akisikia, naombeni msaada wenu.
Kwa hiyo tuzungumze, umewaita wananchi ambao ni watazamaji wetu pia wakubwa wa kipindi.
Ndio,
Kwa hiyo unawaomba wakusaidie kupata pesa.
ndio,
Unaomba sasa pesa za kwenda kutibu India.
ndio.
Kuna vitu gani vingine ambavyo unazungumza na watazamaji na wasikilizaji kuwaomba?
Kiukweli nina mahitaji mbalimbali: chakula, pampasi, gharama za kunifikisha hospitalini, kwenye mazoezi na kliniki, kupata dawa za kuendelea kurutubisha nevu,
Mishipa.
mishipa, zote zinahitaji pesa. Lakini kikubwa naombeni mnisaidie niweze kuepukana na yote hayo, nikamalizia matibabu nchini India. Naombeni sana sana, na Mungu awasaidie. Mungu afungue mioyo yenu, Mungu ailainishe. Naombeni.
Mungu afungue mioyo yenu, Mungu ailainishe. Ni maneno ya Mishali Sumari anayeomba msaada kwenda kutibiwa India. Mishali, kabla tujafunga kipindi, jina lako lina maana gani?
Ni wingi wa mibaraka na chakula.
Mungu wa baraka na chakula.
Ndio.
Tunaomba utaje namba zako za simu kwa ajili ya mchango.
Namba zangu za simu ni 0718 79 74 94, 0718 79 74 94.
94. Na imeandikwa jina lako Mishali
Michelle Sheltel Sumari.
Sumari kwa namba hiyo.
Kuna namba ya benki.
Tutaiweka kwenye runinga, watazamaji wataona.
Sawa.
Kuna chochote kabla tujafunga?
Ninawashukuru kwa sababu kwa safari yangu ya kitanda na maumivu, kuna wengi wamepitia kuwa baraka kwa michango yao. Mungu awabariki, na ninawaomba pia wasiendelee kuchoka, wasichoke, waendelee kunisaidia, na Mungu awabariki kwenye familia zao. Nashukuru chombo hiki kilichokuja kunitembelea. Mungu awabariki, Mungu akibariki chombo cha ITV, Mungu awabariki Tanzania yetu.
Amina.
Asante.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Tanzania Yetu. Tulikuwa naye Mishali Sumari kutokea wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Niko naye Awadhi Jumbe, naitwa Hoycetem. Nikushukuru kwa kutusikiliza, lakini ni wakati sasa wa kutoa chochote kile kumsaidia dada yetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu. Mmesikia hali yake na anahitaji kusimama aendelee tena kutibu Watanzania wenzetu, kwa sababu yeye alivamiwa akitoka kazini, alikuwa ni muuguzi, alikuwa ni nurse, na ametoka kazini akiwa anarudi nyumbani, basi akavamiwa, na leo hii naye ni wa kuuguzwa. Anaomba kusimama kusudi arudi kazini. Ndoto yake kubwa ikiwa ni kuwa daktari wa kututibu mimi na wewe. Tuanze sasa. Kutoa ni moyo, usambe, utajiri. Ni kuaga siku ya leo Tanzania Yetu kutokea Kibaha mkoa wa Pwani.
Nasema alamsiki.